Yes, karibu tena mwanafamilia wa Mchezo HD, tunasema mchezo na uchezwe. Sasa siku leo nakusogezea taarifa kuhusiana na golikipa anayekipiga katika klabu Mamelodi Sundowns ambaye pia ni golikipa timu ya taifa ya South Africa Ronwen Williams, ambaye kwa hivi sasa amekuwa na msimamo mzuri sana kuanzia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na hata kwenye michuano ya AFCON ambayo inaendelea kule nchini Ivory Coast. Sasa Ronwen Williams kwa hivi sasa amekuwa ana clean sheet nzuri sana baada ya kufanya vizuri kwa michezo yake ambayo imepita huko nyuma na akiwa na mwendelezo mpaka hivi sasa kuipeleka timu yake ya taifa ya South Africa kuingia kwenye nusu fainali ya AFCON 2023 ambayo inachezwa huko nchini Ivory Coast. Sasa Ronwen Williams, taarifa zake za kuzaliwa ni kama ifuatavyo. Ronwen Williams jina lake kamili anajulikana kwa jina la Ronwen Hayden Williams, akiwa amezaliwa mwaka 1992 Januari 21, ambaye mpaka hivi sasa ana miaka 32. Sehemu aliyozaliwa ni Port Elizabeth, South Africa, akiwa na urefu wa futi 6 kamili. Position yake ni golikipa, ambaye timu yake inaitumikia kwa hivi sasa ni Mamelodi Sundowns, akiwa anavaa jezi nambari 32 mgongoni. Sasa twende tukaangalie taarifa zake za utotoni, alipita wapi, akapita wapi mpaka kufikia Mamelodi Sundowns, na pia za chini chini kabisa anasemekana kwamba Ronwen Williams alipewa malezi yake ya mpira katika klabu ya Tottenham Hotspur huko nchini Uingereza, ambapo alikulia makuzi yake ya kimpira mpaka kufikia hapa alipofikia hivi sasa. Makuzi yake ya kisoka hajawahi wazi, alitumikia makuzi yake ya kisoka hajawahi wazi, lakini zimeorodheshwa sehemu ambazo alipita Ronwen Williams mpaka kufikia hivi sasa alipo hapo Mamelodi Sundowns pale nchini South Africa. Ni kwamba alipitia kwenye timu ya kukuza vipaji ya watoto inajulikana kwa jina la Shatterproof Rovers. Hajawahi kwa mwaka ambapo alianza mpaka alipoondoka, lakini alitoka hapo akaelekea katika timu ya Tottenham Hotspur ya watoto. Hakuwekwa wazi mwaka gani ambapo aliingia hapo, lakini taarifa za kisoka zinasema kwamba makuzi yake ya kimpira au malezi yake ya kisoka yalikulia kwenye timu ya Tottenham Hotspur pale nchini Uingereza, lakini kufikia tena akaondoka akaenda timu inajulikana kwa jina la SuperSport United ambao hawajawekwa wazi pia aliingia kwa muda gani, lakini taarifa zinasema hapo hizo sehemu tatu ndizo alizopitia katika makuzi yake ya kisoka, yani Shatterproof Rovers pamoja na Tottenham Hotspur pia vile vile SuperSport United. Lakini timu ambazo senior career, yani baada ya kutoka hapo aliingia kwenye timu za kubwa, yani kuanzia mwaka 2010 mpaka 2022, takriban miaka 10 hapo katikati alitumika jina la SuperSport United. Hapo ndipo baada ya kutoka huko Tottenham Hotspur alirudi moja kwa moja nchini South Africa na kutumika timu ya jina la SuperSport United. Pia vile vile kufikia mwaka 2022 ndipo alipojiunga na Mamelodi Sundowns. Ukiangalia tathmini yake kuanzia alipotoka mpaka hivi sasa alipofikia, kwamba Mamelodi Sundowns mpaka hivi sasa ana miaka takriban miaka miwili, lakini ndipo alipoaminika mpaka kupewa nafasi ya kuwa golikipa ambaye anaaminika. Lakini pia vile vile hakuishia hapo, moja kwa moja aliruka mpaka kufika kwenye timu ya taifa ya South Africa. Ukiangalia tathmini yake au mwendelezo wake wa kisoka ni kwamba hakukaa sana kwenye timu ndogo, lakini moja kwa moja alivuka na kuingia Mamelodi Sundowns, timu ambayo ni kubwa sana pale nchini South Africa, ambayo inashiriki klabu bingwa barani Afrika, pia vile vile na michuano hii ya Afrika ambayo inaendelea kule nchini South Africa, ambayo inaendelea kule Kumlazi, ambayo inaendelea kule nchini Ivory Coast. Sasa ukiangalia kuanzia mwaka 2021 alitumikia timu ya taifa ya watoto ya under 20 ambayo inajulikana South Africa U23 kwa miaka kadhaa, lakini mwaka 2014 alikuwa akitumikia timu ya taifa ya South Africa ya watoto. Sasa ukiangalia Ronwen Williams ni kwamba ni mchezaji ambaye ana CV kubwa sana. Ukiangalia hata katika tathmini yake ya kisoka kwamba hakukuwa na hasu nyingi sana, moja kwa moja alipita kwenye madaraja ambayo ni makubwa mpaka kufikia kuitumikia timu ya taifa ya South Africa hivi sasa, ambapo amekuwa na mwendelezo mzuri sana kuanzia kwenye timu yake ya klabu ya Mamelodi Sundowns mpaka hivi sasa timu yake ya taifa ya Bafana Bafana, wanasema Bafana Bafana ya vulana vulana, ambao imefanikiwa kuingia nusu fainali pale katika michuano ya AFCON baada ya kumfunga Cape Verde, ambao kwa namna moja au nyingine Ronwen Williams amekuwa mchezaji bora kwenye mchezo huo baada ya kufanya matukio makubwa sana. Sasa ningesema nikusogezee taarifa kuhusiana na Ronwen Williams, clean sheet ambazo amefanikiwa kuzipata katika michuano ya AFCON mwaka 2025 mpaka hivi sasa ni kama ifuatavyo. Kwenye michezo yake kuanzia michezo ya magrupu mpaka kufikia hatua ya robo finali, clean sheet zake ambazo amefanikiwa kutengeneza mpaka hivi sasa ni kama ifuatavyo. Mpaka hivi sasa Ronwen Williams amefanikiwa kucheza michezo minne kwenye timu ya taifa South Africa ya mwaka 2023 pale kwenye michuano ya AFCON ambayo inaendelea nchini Ivory Coast. Lakini ukiangalia tathmini yake kama hapo, ukiangalia hivi ni tathmini ambayo ni nzuri sana, ikiwa mchezo wa South Africa na Tunisia walitoka 0-0, lakini South Africa dhidi ya Namibia, South Africa ilifanikiwa kushinda magoli 4, lakini South Africa dhidi ya Morocco, South Africa ilifanikiwa kushinda goli 2, lakini South Africa dhidi ya Cape Verde ambao ni mchezo wa robo finali, ni mchezo ambao ulikuwa mgumu kwa upande wao South Africa kwa sababu Ronwen Williams alionyesha ubora wake baada ya kutoa save nyingi sana ambazo alikuwa ni za hatari. Kama ukiangalia kwenye save ya dakika ya 90 ambao alikuwa 1-on-1 yeye na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Cape Verde ambao Ronwen Williams alifanikiwa kuicheza na kugonga mwamba na kutoka. Ni moja kati ya save ambayo ni hatari zaidi ambayo alifanikiwa kuicheza Ronwen Williams katika mchezo huo dhidi ya Cape Verde ambao uliisha kwa hatua za matuta. Lakini kwenye matuta pia Ronwen Williams alifanikiwa kufanya vizuri sana baada ya kutoa matuta zaidi matuta 4. Yani alicheza matuta matatu lakini moja ilipigwa hewani. Kwenye matuta matatu Ronwen Williams alifanikiwa kucheza tuta la mchezaji ambaye alikuwa akitegemewa kwenye timu ya taifa Cape Verde, Bebe, ambaye tuta la kwanza kabisa Ronwen Williams alifanikiwa kuicheza tuta hilo, lakini pia akacheza tuta la pili akacheza, lakini Ronwen Williams alifanikiwa kufungwa goli moja tu kwenye mchezo huo ambayo ilikuwa ni penalty ambayo alifungwa kwenye mchezo huo dhidi ya Cape Verde ambao alienda dakika 90 ikamalizika, ikaenda dakika 120 zikamalizika, akafikia hatua matuta, lakini Ronwen Williams akaonyesha ubora wake kwa kuwa yeye ni kipa bora ambaye mpaka hivi sasa kwa namna moja au nyingine tukaweza tukasema kwamba ni kipa ambaye mwenye clean sheet nzuri sana. Ukiangalia kwenye tathmini ambayo imewekwa hapo kwamba ni golikipa ambaye ana nafasi nzuri sana kuja kuchukua inawezekana labda kipa bora mwaka 2024 kwenye michuano ya AFCON. Hii ni Mchezo HD. Unazungumzaje uwezo wa Ronwen Williams? Kuna uwezekano labda kuna vigogo ambao tunajua michuano kama hii mikubwa, kuna baadhi ya maskauti ambao wanakuja kutembelea na kuja kuangalia vipaji na wachezaji ambao wanaweza kuwachukua kuwapeleka kwenye timu zao. Sasa kiangalia kwa uwezo ambao ameonyesha Ronwen Williams, kwa namna moja au nyingine Mamelodi Sundowns wanaweza kusalia pale au kwa wanaweza akachukuliwa. Lakini ukiangalia Mamelodi Sundowns ni timu ambayo kwa Afrika inajiweza. Motsepe kijana wake pale kamweka ambaye anasimamia swala zima la kuratibu ndani ya timu ya Mamelodi Sundowns. Huyo ni Ronwen Williams ambaye amekuwa na mafanikio mazuri sana kwenye timu ya taifa mpaka kwenye timu yake ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Tuachie comment yako hapo chini kutuambia Ronwen Williams anafanikiwa kuchukua kiatu au kumlazi, anafanikiwa kuchukua golikipa bora ya mwaka 2023 kutoka na save zake ambazo zipo hapo chini. Tutakuwa mwanafamilia pale ndipo uta like na kucomment na kutuambia je, atafanikiwa kuchukua golikipa bora ya mwaka 2023 AFCON. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kushare na wenzio. Tunasema mchezo HD, mchezo na uchezwe.